Bwana Yesu asifiwe mpendwa, karibu tena kwa Agape TV. Ni mtumishi na rafiki yako wa kila siku Daktari James Bamwesa. Tulianza a series of mafundisho, tulianza kipindi cha mafundisho kuhusu mtumishi wa Mungu, mtumishi aliyeitwa na Mungu, mtumishi aliyeitwa na Bwana. Na hapo tumezungumzia mengi tayari, tumezungumzia hali tofauti zinazo hakikisha kwamba mtu ameitwa na Mungu, lakini pia tumezungumzia mtumishi ni nani. Kwa kupata hizo shule unaweza kwenda kwa channel yetu Bishop Dr. James Bamwesa na utapata hizo shule. Leo tunataka tuzungumze kidogo kuhusu hali ya nne, tabia ya nne, attitude ya nne, characteristic ya nne ya mtumishi ambaye aliitwa na Mungu. Takumbuka ya kwamba tulizungumza ya kwamba kuna mtumishi anayejiita mwenyewe sababu ya tamaa zake, anaona labda mtumishi fulani anaendelea vizuri, alafu anaamua na mimi ninaanza kazi ya uchungaji, na mimi ninaanza kazi ya uinjilisti, na mimi ninaanza kazi ya kuombea watu, na mimi ninaanza kanisa. Wengine mpaka hata anauza ama anauzisha vitu alikuwa navyo ili aanze kanisa. Nimeona wengine walikuwa chini ya uongozi ya watumishi kabla hajakuwa hata kiroho au hajakomaa kiroho, labda tamaa tu, unafikiria labda mchungaji wako yote anayokuwa nayo ni sababu ya uchungaji. Wengine unakuta alimaliza tu shule na mara moja anaona hivi sina kazi, ninakuwa na Bible verses 3 4 kwa kichwa, anaanza kanisa. Tumezungumzia kuna watu wanajiita wenyewe, na tumezungumzia pia ya kwamba kuna watu ambao wameitwa na Mungu na kuna watu ambao wanaitwa na wengine. Nimekupatia mfano, nasema kama mimi Daktari James nina makanisa Kongo ambayo nimemfungulia Mungu, au Burundi au Uganda, ninamchagua tu mtu wa familia yangu ndo natia hapo bila kuomba Mungu. Yote hayo tumeyazungumzia. Sasa tunakuwa tunazungumzia hizi siku hali na tabia za watumishi walioitwa na Mungu. Leo nataka tusome Biblia, maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 20. Acha tusome mstari wa 26. Unaweza anzia mstari wa 25. Nasoma Biblia, maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 20 mstari ya 26. Biblia inasema hivi: lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuzungumzia hali ya nne ya mtumishi aliyeitwa na Mungu. Mtumishi aliyeitwa na Mungu ni mtu mwenye kuwa na roho ya kutumikia wengine, roho ya kusaidia wengine, roho ya kujishusha, roho ya kukubali kuwa served wa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Attitude na hali, I mean, tabia zinazomfanya mtu kukuwa qualified katika kuitwa kwa Mungu binaenda binajengana. They complete each other. Tulianza na kusema kwanza ni mtu mwenye kuwa na roho ya upendo. Tulisema huwezi kuwa mtumishi uliitwa na Mungu kama hauna roho ya upendo, kama hautawaliwa na roho ya upendo. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Nisikia vizuri. Tulisoma maneno ya Mungu ikatuambia ya kwamba katika kitabu cha Yohane sura ya 10 ati mtumishi, mchungaji mzuri, mchungaji mwema ni mtu mwenye kuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Tumesoma mengi. Tumesoma mtumishi ni mtu mwenye kuwa tayari kutoa, kujitoa, kutoa. Mtumishi mwenye hana roho ya kutoa haujakuwa umeitwa na Mungu, sababu Mungu yeye mwenyewe kama mfano alikuwa na mwana mmoja wa pekee akamtoa. Ni kusema mtumishi aliyeitwa na Mungu anamfanana, anakuwa na roho ya upendo, sababu Mungu wetu ni upendo. Ya pili, anakuwa ni mtoaji, na tumezungumzia mengi na mengi na mengi. Sasa tunaenda kwa nne, inasema unapashwa kuwa mtu mwenye kukubali kutumikia wengine. Ndo nini sasa? Mtumishi aliyeitwa na Mungu, kwanza neno mtumishi, mtumishi ni kusema umeitwa kwa ajili ya kutumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Umeitwa kwa ajili ya kusaidia wengine, hapana kwa ajili ya wengine kukutumikia wewe. Am I clear? Ukijikuta ndani mwako unakuwa tu na roho ya kutaka wewe ndo utumikiwe, wewe ndo upewe, wewe ndo uangaliwe, wewe ndo. Mtumishi ni mtu anatafuta kujua nani ameugua, niende kumwangalia hospital. Nani ambaye ana matatizo ya madhaifu nyumbani, unaenda kwake. Ndo mtumishi. Mfanyakazi. Mfanyakazi mzuri aliyeitwa na Mungu ni mtu yuko tayari. Biblia inasema uwatumikie wengine. Utawatumikia wengine namna gani sasa? Cha kwanza, kazi ya kwanza ya mtumishi ambaye ameitwa na Mungu katika kujishusha kwako na kutumikia wengine ni kuwa na muda ya kuwaombea. Kama ninavyowaambia kila siku, usinipe dollars zako, usinipe pesa. Wengi mnajua mara nyingi hata sitaki cha kumi. Asante kwa cha kumi, ninaiombea. Chukua hizo pesa, pelekea yatima fulani, pelekea mjane fulani. Nashukuru na Mungu anakubariki kwa hayo. Usinipe pesa, usinipe sadaka, lakini nipe maombi, sababu maombi unayonipa inaweza kufungua maelfu ya milango, inaweza kufungua mamia ya milango, inaweza kunibariki, inaweza kuniepusha hata na kifo. Wachawi wakinitega, cha kumi haiwezi kuniepusha na kifo. Lakini maombi yako inaweza kuwa na nguvu ya kuniepusha na mitego ya shetani. What I mean is that wakati unaitwa kuwa mtumishi, kazi yako ni kuombea watu. Ya kwanza hiyo, ombea watu mpendwa, ombea watu. Watu wanapaswa kujiombea, lakini kwanza wewe mtumishi ndo kazi yako wewe kuwaombea. Je, unaombea watu unaowaongoza? Cha kushangaza, kuna hata watumishi ambao hawaombeake waume zao wala hawaombee wake zao. Mtumishi hana hata siku moja ya kuombea familia yake. Hauna hata siku moja ya kushinda kumagoti, ya kushinda katika hali ya kujiima ili uombee familia yako. Ni huruma sana. Bwana tusaidie sana. Ati ukitaka kuwa mtumishi, ukitaka kuwa kiongozi, uwe mtumishi wa wengine. Nilikuwa nasema kitu cha kwanza ni kuombea watu. Kitu cha pili, sababu uko mtumishi wa wale watu, sababu uko mtumishi wa wale watu, I mean, uko mtu unapaswa kuwatafutia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 20 na mstari wa 25 mpaka 26. Uko mtumishi, umeitwa na Mungu, unapaswa kujisikia uko na hamu, unajisikia kabisa yo, kama sijapatia watu wangu chakula, kama sijapatia familia nimepewa na Mungu chakula, roho yangu haitatulia. Njoo kusema nini? Kama wewe ni baba wa familia, kama wewe ni mama wa familia, wakati ambayo familia iko na njaa, hauwezi kuwa na amani. Na kanisa ni hivyo, na watu uliopewa kuongoza ni hivyo. Wewe ni mwinjilisti, oh, fine, ni vizuri, tunashukuru na tunatukuza Mungu kwa kuitwa kwako kuwa mwinjilisti, it's fine. Je, unafikiria tutakula nini leo, kesho, kesho yake? Na chakula tunayoisemea hapa, chakula tunayoizungumzia hapa ni maneno ya Mungu. Kama wewe umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, unapashwa kufanya yote ili sisi kondoo tupate chakula nono. Na chakula nono ni nini? Biblia inasema tufanye angalisho na dunia, sababu dunia tunakuwa na walimu wenye kuvaa ngozi ya kondoo, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Bwana tusaidie. Je, mchungaji mwenzangu, unapana madhabahu ovyo ovyo kwa watu ambao haujui wanatoka wapi? Sababu anaweza kuja anavaa ngozi ya kondoo na akifika kanisani anaharibu kazi, anaharibu mazingira, anaharibu madhabahu. Nafikiri tena nimekufunza hii kwa video moja au mbili iliyopita. Kumwombea mtu ni kukamata nguvu iliyo ndani mwako unaitia ndani ya mwingine, nguvu za Mungu zilizo ndani mwako, ama pia nguvu za shetani zilizo ndani mwako. Bwana tusaidie. Kama ninamuombea mtu Say in the name that has been exalted above all other names. Receive. Pokea, unapokea. Of course utapokea kile kenye kiko ndani mwangu kwa nguvu za Mungu. You receive. Tunapokea watumishi tofauti ndani ya makanisa tunazoziongoza, watumishi ambao hatuwajui wanatokea wapi. Bwana tusaidie. Tunapokea watu ambao hatujui mafuta, msingi ya mafuta wanaokuwa nayo, msingi ya upako wanaokuwa nayo ni msingi gani? Ndipo kiisha kuombea watu ndani ya makanisa tunazoziongoza, hawa watu ambao hatujui upako wao unatoka kwa msingi gani, unakuta hewa fulani inaingia ndani ya kanisa, wengine hata pepo ya umaskini inaingia, wengine hata pepo ya magonjwa inatawala. Bwana tusaidie sana. Wengine wanatawaliwa na hewa tofauti, uharibifu unaingia kanisani kutokana na nini? Sababu tunapoteza hali yetu ya utumishi. Mtumishi ni mtu mwenye kutafuta chakula inayofaa, chakula inayostahili, chakula inayofaa kwa ajili ya kondoo. Sio kila mtu anapaswa kuja anapanda tu kwa madhabahu na anafundisha watu. Kawaida ni kazi yako wewe mtumishi, wewe kiongozi uliyeitwa kwa huduma hiyo. Kusaidiliwa wala kushirikiwa na wengine ni vizuri, lakini before, kabla ya kumpokea na kumpatia mtu madhabahu ili awe na access kwa watu ambao Mungu ametupatia, tunakuwa na obligation, tunakuwa na duty, it's a compulsory that tujue nini chakula ambayo kondoo wanaenda kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kondoo hizo zikiharibishwa na chakula mbaya ambayo itakuja kikuja kuja, atakayekuwa responsible, atakayeyalipa ni wewe ambaye ulipewa hiyo huduma ya kulisha wale watu. Bwana Yesu asifiwe. So kabla hatujamaliza, ningependa kutia muhuri, kutia saini, kukazia kitu kimoja, mtumishi wa Mungu uliyeitwa na Mungu. Mwenzangu mtumishi, ujue katika utumishi, pamoja na kuwa kwamba tunaitwa kuwa watumishi, inabidi kujua kama kuna kondoo tofauti ambazo unaserve, kuna kondoo tofauti ambazo unaitwa kusaidia, kuna kondoo tofauti ambazo unaitwa kuongoza. Amen. Inabidi kuwa careful, inabidi kuwa mwangalifu sana. Sababu gani? Nimeona watumishi wengi anasaidia zaidi tu wale ambao anatarajia wanaweza kumsaidia. Sijui kama niko clear, sijui kama ninasikilika. Yaani, unaposaidia watu kama mtumishi, unapotunza kondoo, unapoongoza watu katika njia inayofaa, inayostahili, usiangalie tu ninaongoza wakwetu, ninaongoza mtu atakayenisaidia kesho, ninaongoza tu watu wenye kutulia. Nataka nikwambie hivi, katika utumishi tunakutana pia na makondoo tofauti. Kuna kondoo ambayo ina udhaifu, kuna kondoo ambayo inaweza ikakunyamba hako, ikakutia hako uchafu. Kuna kondoo inaweza ikakukojoa hako, ikakuchafua. Kuna kondoo ambayo inaweza kuwa mtiifu. Kuna kondoo ambayo inaweza kuwa na teke. Katika kuipeleka, katika kuwaongoza, kuna kondoo zinaweza kukupiga teke. Teke inaumiza. Kuna kondoo katika uchungaji wa ng'ombe, kuna ng'ombe mguruguru inaweza kukupiga mguu. Bwana tusaidie. Nataka kusema nini? Mtumishi, ingawaje kondoo zinaweza kuwamo kondoo zinazofanana kuwa zibaya, kondoo zinazofanana kutokuwa na discipline, kondoo zinazofanana labda kukusumbua, tunakuwa na mapashwa ya kubeba kondoo zote na kuzifikisha ukingoni, kuzifikisha mwisho. Hapa nataka kukataa kabisa hii kitu ambayo wengi wanafanya. Sababu mtumishi fulani amekuchafua wewe, baba yake, wewe bishop wake, sababu mtumishi fulani amekukosea, sababu mtumishi fulani amekukwaza, mara moja unajitenga naye, tuachane, hey, baki lwako ni baki lwangu. Aliyeitwa Kwa uongozi, aliyeitwa kuwa kiongozi anapewa kapasiri ya kutumikia watu aliyopewa. Na katika utumishi huu, sawa vile tulisoma maneno ya Mungu, tunapashwa kutumikia watu. Na katika utumishi huo, kama ninavyosema, hautatumika tu na watu wanaokupenda, hautatumika tu na watu wanaokutapa, utakutana wengine hawana moyo wa shukrani, utakutana wengine hata uwatendee mema, hata wabebe mgongoni, kitakachotoka kinywani mwao ni kukuchafua tu, ni kukuona haufai, ni kukuona haustahili. Lakini haijali matusi unaweza pata kwa kondoo ambazo unaombea, haijali matusi unaweza pata kwa kondoo ambazo unalisha, haijali vita unaweza pigwa na kondoo ambazo wewe ndiye unasaidia. Baki mwaminifu katika kazi uliyoitwa ya kusaidia wale watu, sababu kila mtu Mungu analeta kwa mkono wako kama kiongozi, ana jambo anataka kufanya kwa maisha ya huyo mtu kukupitia wewe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So attitude, characteristics, hali, tabia ya nne ambayo tunajifunza leo ni kwamba mtumishi wa Mungu ni mtu wa kutumikia wengine. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa kutumikia wengine, sio mtu wa kutumikiwa na wengine. Bwana akubariki. Nitashukuru sana kama utajiunga pamoja nami. Msaada wako tu ni kuchukua hii video, share na wengine, tumia wengine, tumia wengine. Na wewe unayeipata hii video, karibu sana, subscribe kwa channel yetu Agape TV through YouTube account ya Bishop Dr. James Bamwesa. Barikiwa sana pamoja nami. Ninalibariki neno hili, nalibariki kwangu na kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.